Mama, umeenda kwa kaka yako alafu tena anakufanyia mazingaombwe hayo jamani. Huyo kaka gani? Unatoka kabisa hapa unaenda kumuona, unasema kwamba umeenda kumuona ndugu yako. Ndugu yako kweli anakubali wewe kufukuzwa namna hiyo mamangu? Kama mwizi. Sasa hicho kipigo kakupiga cha nini? Na huyo kibwaya. Ndio maana kichwa chake kimekaa kama kibwaya kwa jina alilopatiwa na wazazi wake. Majina mengine ya kurithi mamangu. Ah, au huyo mtoto naye anakunywa gongo kama kaka yako. Sitaki kuanza kunifikiria vibaya. Yaani najuta niliponyanyua mguu wangu hapa na kwenda huko kwa huyo Madani. Madani mwenyewe hata hakuna anayemsikiliza. Yaani amekuwa ni kama mtoto mdogo pale nyumbani kwake. Huyo mke wake ni kama amemkalia kitako. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumsikiliza Madani. Wanamdharau kwa sababu eti anakunywa pombe, ni mlevi. Nilienda kuuliza kuhusiana na chakula, haiwezekani ile nyumba hata kula kwenyewe ni shida mwanangu. Nimekaa pale njaa imenifuruguta. Imenifuruguta. Nikasema nikaulize chakula, ndo naambulia kipigo. Unaona sasa mama, ulikuwa unaniambia niende nikamsalimie mjomba. Nikamsalimie mjomba, hali yenyewe ndo hiyo mamangu. Ni bora nikae huku niangalie mishe zangu, niangalie namna gani nitakavyopanga maisha yangu, kuliko mimi kwenda pale na kwenda kujikusanya mahali ambapo najua kabisa sitakiwi. Chakula tu wanakupiga hivyo. Ukiomba msaada wale si watakunyonga. Mama, sisi tujivumilie na shida zetu, na sisi tutapata chochote kitu. Eh? Lakini mama, kakako mwenyewe anakunywa gongo. Hata wewe ungekuwa na mume anakunywa gongo mama, wewe ungeweza kuvumilia? Mwanangu ashikuke, mjomba wako anakunywa gongo, lakini ndo mtu pekee ambaye nimezaliwa naye. Nisingeweza kuacha kwenda kumuona baada ya hilo tukio lililotokea. Na nani anayejua? Yawezekana hata ni hiyo familia yake imemfanyia vituko. Kwa sababu ninapopata fununu yule mke wake huwaga anauza gongo. Ina maana Madani analewa wapi kama sio hapo nyumbani kwake? Huu ni mchezo ambao unachezwa, wanataka wamuue Madani, wachukue kila kitu ambacho alichotengeneza Madani. Mamangu, huko ndo unakotoka unakuja kutonyolewa bure. Sasa wamuue huyo kakako kwa shida gani? Wangetaka kumuua, si wangemuua kitambo. Mama, huyo kakako anapenda gongo tu kama walivyokuwa wazazi. Ah, nisamee mamangu. Kama walivyokuwa bibi na babu. Kwani kuna la kuficha hapa? Gongo imetawala katika familia. Mama, ngoja mimi niendelee kuangalia mambo yangu. Maana yake familia itanichanganya. Mimi siendi kwa mtu, sinyanyui mguu wangu hata mtu afe, sitoki hapa.
Oh, naona sasa umerejea ofisini na umerendemka. Ngozi imependeza. Unatumia vitu gani jamani? Unaonaje ukanielezea mafuta unayojipaka? Labda anaweza kunisaidia. Na ulivyokuwa upo ofisini, yani kulikuwa kunaonekana kabisa kuna upenyo ambao ulikuwa hujajazwa. Yani watu ni kama walikuwa wanakumisi, sijui hapo ofisini hata ufanyaji kazi ulipungua hivi, sijui niseme hivyo au kichwa changu kitakuwa kinapata moto.
Nani anakupaga mamlaka kuweza kuongea na mimi vile unavyotaka? Unafikiri unaweza kuniambia vitu vyako vya kipumbavu ambavyo unanieleza nikakaa nikakusikiliza? Erika, mimi sihitaji kuwa rafiki yako. Wala sihitaji puppet katika hii ofisi. Simama katika mipaka yako na kufanya kazi zako. Hapa nimekuja na kukuuliza tu swali moja. Ile faili ambalo ulitakiwa uliingize katika system, tayari umeshaliingiza katika system? Kwa sababu nimeambiwa kwamba umepatiwa hilo faili. Na hilo faili ni muhimu sana. Ndicho nilichokuja kukifata hapa.
Nisamee jamani, nilikuwa nakusifia sikujua kama upendi. Hilo swali alinipatia Madonna jana, lakini bado sijalimaliza, liko nusu.
Nadhani badala ya kukaa hapa na kuanza kutupa maneno huku na kule, ingekuwa ni vizuri wewe kukalisha matako yako chini na kuweza kulishughulikia hilo faili, kwa sababu litakutokea puani. Niseme tu hivyo, hautoweza kutukwamisha kazi zetu tukakaa tukawa tunakuangalia. Sisi kama sio kama hao wanaokutuma au waliokugeuza wewe kama vile chawa wao. Mimi sihitaji chawa ofisini, wala sihitaji kupendwa. Nahitaji kufanya kazi yangu na kuondoka. Nadhani umenielewa. Unasikia wewe?
Yeah, jamani, mtu anakasirika, sijui hata kilichomkasirisha ni nini. Ha, si ndo amerejea kutoka likizo jamani? Na akijua sasa mpenzi wake wako wanatuma sana na bosi. Ehe, hapa si ndo ataanguka kwa kizunguzungu. Huyo shajua nini? Yaani ofisi itampausha. Anafikiri kiuno kama nge kitako kimetokeza hapa mpaka Burundi kitamtetemesha mtu. Watu wanaacha bwana, wanaenda kwa ukuni. Mtu vitako vyake vimekauka, yaani vimekauka kama skonzi lililogandishwa, lakini na bado wanapemba wanamamuswana na mi naona mabusu kama mvua. Wewe ungemwambia sengeanguka hapa eh? Lakini Oscar alimpendea nini Helen akaachana na huyu mwenye anaonekana mzuri.
Mtoto anaonekana mzuri.
Au ana udhaifu, lakini pia ananukia.
Jose, unaenda wapi? Unataka kuondoka na kuniachia hizi kazi za hapa nyumbani? Vyombo vinatakiwa vioshwe. Unafikiri kwamba mimi nitakaa hapa chini na kuosha vyombo wakati nilipika chakula mkala nyinyi? Alafu nije nikae tena chini mama yako nije nioshe vyombo wakati huna kazi za kufanya? Huko unakoendaga ni wapi ambapo hapana manufaa? Ni kitu gani ambacho unaendaga kuchukua? Unasema wewe ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ambaye hujui kujisimamia mwenyewe, ni mtoto gani wa kiume huyo?
Mama, mimi nikuulize swali moja. Angekuwa baba hapa ungemwambia baba akaoshe vyombo? Mama, kwani unanidharau lakini? Kwani unaniona kama vile mtu nisiyekuwa na maana? Kutokuwa na kazi ya kumaanishi kwamba mimi huku ninakokwenda siendi kutafuta mchongo wa kufanya. Mama, naweza kuwa nimekataa kuweza kukaa katika familia na kuweza kusubiria mali za familia. Lakini mama, mimi nina mbinu zangu na nina idea zangu katika kichwa changu za vitu ambavyo ninavyovitaka, nataka viheshimike.
Unataka viheshimike Jose? Wewe mwenyewe umeshindwa kujiheshimu, nani ambaye atakaye heshimu kila kitu unachokifanya? Ni mara ngapi nimekuwa nikikupigia kelele uweze kuungana na baba yako na dada yako muweze kufanya kazi kwa pamoja, mpaka unaruhusu watu wanaingia katika ile ofisi wanataka kuiharibu. Hapa unakuja kuniambia habari za kufanya kazi. Unatafuta vitu gani hivyo unavyoniambia? Kama hutaki kuwa mwizi wewe. Hutaki kazi yoyote. Unachotaka wewe ni kukaa chini tu. Wewe ni mtoto wa namna gani? Wakati mwingine najiuliza nilikosea wapi?
Kwa hiyo mama, unataka mimi nifanane na namna ambavyo wewe unataka kunitengeneza. Kama ulivyomtengeneza Helen. Amekuwa mtu asiyekuwa na maono na haelewi baya wala zuri. Anafanya vitu vile anavyojisikia yeye na anawafanyia watu makosa. Hivyo ndivyo unavyotaka mimi? Angalia ulivyomgeuza baba. Umemgeuza baba kuwa adui wa dada yake. Hivyo ndivyo unavyotaka na mimi niwe? Mama, mimi sitoishi katika taratibu zako. Mimi nina taratibu zangu, hata kama nikifa maskini ni mimi.
Na hawa nao wanachukua muda mrefu kuweza kutoa majibu ya hivyo vipimo. Kwani kinachukua muda gani? Yaani kitu cha dakika ngapi, lakini wao watajivuta mpaka kieleweke. Yaani mimi nashindoga kuelewa hizi hospitali zetu. Utakuja utakaa hapa, yani utapoteza siku nzima. Kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa muda mchache tu. Kwani vipimo vya mkojo vinachukua muda gani? Sasa wamekukutana gonjwa gani kwenye mkojo mpaka wachukue muda wote huo? Yaani ya masaa mawili yanakatika tuweka tu hapa. Dada, mimi nashukuru tayari umeshafika hapa na tayari wameshanipima. Iwapo kama utaona kwamba unachelewa, unaweza kwenda kushughulikia swala lako. Na mimi nikishamaliza hapa, nitajaribu kuitafuta njia ya kuelekea pale nyumbani. Wala usiwe na shida. Nashukuru sana dada kwa kuweza kunileta hapa, na nashukuru kwa ukarimu wenu mlioweza kunifanyia. Kiukweli nyinyi ni watu wema sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Sikujua kama kuna watu bado wana ubinadamu huku mjini. Maria bwana, kwa hiyo ulifikiri wote kama bosi wako? Kwa sababu bosi wako kakosa ubinadamu, kafikiri sisi sote tumekosa ubinadamu? Hapana. Kuna utu zaidi ya hiyo pesa. Leo unaweza ukawa na hiyo pesa na kesho ikapotea ukawa hauna chochote kile. Sasa siwezi kuondoka hapa. Ukipotea nitamwambia nini Ramlitha? Unamjua Ramlitha? Ni lazima nikae hapa nimalizane na wewe nikufikishe nyumbani ndipo nielekee kwenye mambo yangu. Yaani dada, usinikumbushe kabisa yule mama. Yule mama sio binadamu, ni shetani. Kwa namna ambavyo alivyokuwa ananifanyisha kazi. Kwanza anaamka saa 10 kila siku. Nyinyi si mlikuwa mnaona namna ninavyompambania, na sipumziki mpaka itakapofika saa 5 usiku ndipo ninakwenda kulala. Baada ya watu wote kulala na kuweza kumaliza kazi zote mpaka za kusafisha vyombo. Lakini amenifukuza kama mnyama, kama vile sikuwa na thamani. Licha hayo yote, hata kunipatia haki yangu ameshindwa. Naumia sana. Hata ukiumia Maria, hakuna mahali ambapo unaweza kubadilisha hilo. Tayari ameshalifanya la kulifanya. Hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya. Cha msingi wewe ni kuweza kuangalia maisha yako. Hata kama unataka kurudi kijijini, huko kijijini unarudi ukafanye kitu gani? Hicho ndo cha msingi kuweza kufikiria. Lakini ukikaa ukiwa unaumia moyo na mtu ambaye huwezi kumfanyia kitu chochote, utapoteza muda wako. Maria, focus na maisha yako kama sisi tunavyo focus. Na yule atakuja tu siku moja kuweza kuja kutupigia magoti sisi ambao anatudharau. Baba, hiyo barua mbona sikuelewa? Ni Cheryl ambaye amekushtaki ama hii ni kesi nyingine?
Hiyo barua iko wazi kabisa mwanangu, sijui ni wapi ambapo hujaelewa. Ndiyo, ni Cheryl ameshtaki na anataka nusu ya mali ambazo nimezichukua kutoka kwenye familia yetu, lakini pia anataka nusu ya kampuni kwa sababu pesa imetumika kuwekeza hapa. Sasa sijui atawezaje kuprove hilo kwa mahakama, kwa sababu hakuna mali ambapo mimi na yeye tuliweka vithibitisho ama tulizungumza kuhusiana la mimi kuwekeza pesa yote katika hii kampuni.
Yaani baba, huyu mdogo wako hana aibu kabisa. Amekaa nyumbani kwetu. Tena akawa anakula pale nyumbani, analala katika vitanda ambavyo tumenunua pale nyumbani. Na leo ameenda kukufungulia kesi baba, baada ya wewe kumsaidia vile ulivyomsaidia. Labda ungemwacha huko mtaani, akawa kama wasichana wengine ambao wanajiuza huko mtaani. Leo angekuwa na nguvu ya kuweza kukushtaki. Baba, unaona mimi nakwambiaga kila wakati sisi ndo ndugu zako, ndo damu yako, tuna uchungu na wewe. Angalia sasa, mdogo wako amekwenda kukusaliti.
Helen, mimi nimekueleza tu ili uelewe kile kinachoendelea, lakini sikukwambia uanze kupandisha sauti kama unaongea na wasichana wenzio au marafiki zako. Mimi ni baba yako, najua kitu gani ambacho natakiwa kukifanya. Ni kweli amenikosea kwa sababu nilimchukua katika mazingira ambayo alikuwa anaishi ni mazingira mabovu sana, angeweza hata kuharibikiwa huko. Nikaja nikamuhifadhi nyumbani kwetu nikiamini kwamba yule ni mdogo wangu, lakini amekuja kunilipa ubaya baadaye.
Nisamee baba, lakini nimeshindwa ni react vipi. Hii sio sawa kabisa. Familia zinatakiwa kuungana na kupendana na kusapotiana, lakini kweli mtu anafanya vituko vya namna hii na atateseka. Hana kazi, hana kitu chochote. Na mimi nimemtumia barua ya kumwachisha kazi, tena nimemwandikia vitu vyote ambavyo hawezi kunishtaki sehemu yoyote. Sitaki kumuona tena karibu na familia yetu. Huyu mtu ni adui baba, hatupaswi kumweka karibu.
Unanipa kazi hii kama nani? Ina maana hukuwaona watu wengine wa kuwapatia kazi mpaka uje unipatie kazi mimi? Umeniajiri? Mimi ni mtumwa wako. Tena unanipa kazi kwa oda. Ramlitha, hivyo ndivyo ambavyo umefundishwa kwenu kuja kuwakosea adabu watu ambao wanafanya kazi na kukuweka mahali ambapo ulipo. Unapata sifa nyingi hapa kwenye kampuni, lakini nani wanafanya kazi? Ni sisi. Sasa kwa taarifa yako, niko tayari kuweza kupambana na wewe jino kwa jino.
Sioni kosa langu hapo. Oscar, nilichokuambia ni kuweza kushughulikia hilo faili na kuweza kuifanya hiyo kazi. Hiyo kazi inahitajika ili tuweze kujua kiasi chote ambacho kinahitajika kwa huyo mteja, na sio kazi yangu mimi. Ukiharibu maanake umeharibu kazi ya ofisi. Unaweza kunichukia mimi vile unavyonichukia, na unaweza kufanya vituko unavyovitaka, lakini sio katika kazi. Umesahau unahitaji hiyo pesa, au sasa hivi umeota mbawa?
Nilikwambia nahitaji pesa. Wewe unaijua familia yangu kuliko mimi ninavyoijua. Kukushirikisha sehemu ndogo tu ya maisha, sasa unafikiri kwamba unaweza kunijua mimi kuliko ninavyojijua mwenyewe. Msichana, kaa katika nafasi yako. Wewe sio kitu chochote katika maisha yangu. Hujawahi kuwa na wala sikuwahi kukupenda. Nilianguka tu kwako kwa sababu nilikuwa sina mahali pa kwenda. Unafikiri kwa hilo shepu lako unaweza kunizuzua mimi mtoto wa kiume? Wako wanawake wenye pesa, wenye kujali na wanajua ni nini waume ama wachumba zao wanachokitaka. Sasa kuanzia sasa hivi usinisogelee wala usiwe karibu na mimi.
Unaweza kuongea maneno yoyote unayotaka ili kuweza kujifanya kujisikia vizuri. Sishangai. Ndivyo ambavyo mnavyokuwa. Umesahau namna ulivyokuwa unakuja na kunililia mpaka nakupatia sehemu ya mshahara wangu. Umesahau namna nilivyokusaidia wakati ulikuwa una sehemu ya kuweza kuishi hapa mjini. Nikakupangia na chumba. Nilikuwa msichana mjinga, eh? Nilikuwa najitolea katika mapenzi. Nilikuwa natunza mtu ambaye asiyekuwa na shukrani. Na ni nani aliyekuleta katika hii kampuni, Oscar? Ni mimi, usingepajiwa hapa. Ili mradi tu uweze kupata pesa za kuweza kujisimamia. Leo unaniambia mimi hivyo? Oscar, nashukuru. Najua nilikuwa mjinga kuweza kutoa pesa yangu na kuweza kumpatia mwanaume. I will never repeat the same mistake again.
Hebu fanya utoke bwana, fanya utoke, niache nifanye kazi.
Niache nijitume, nimekuja kujituma kama mtoto wa kiume. Umesikia wewe? Toa harufu mbaya katika hiki chumba. Nataka niendelee kusikia harufu nzuri. Kwa hiyo toka, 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 toka. Toka bwana.
Kwani mbona unaniuliza maswali ya ujinga? Kazi yenyewe iko wapi? Mimi nataka nianze kazi. Kama haipo nirudi zangu nyumbani. Unipe pesa nirudi. Sijaja mjini kuchangaa magorofa mimi. Wewe unanijua vizuri. Nisije nikawa nimekuja hapa ukafikiri kwamba unakuja kujaza upepo. Wewe kama umeamua kukaa kwenye magorofa na una senti 5, mimi hiyo sio kazi yangu. Kama kuna kazi nionyeshe hiyo kazi, nianze kazi. Na huko kazi unakonipeleka huwe kunaeleweka. Lakini sio unanipeleka mahali eti naenda pale na kuwa kama mtu ambaye ni kama nimepigwa na radi.
Kibwaya, usije ukaniletea matatizo mdogo wangu. Nimekuleta kwa sababu nimekuona unakaa pale nyumbani na huna kazi ya kufanya na ulilalamika kuhusiana na swala la gongo. Sasa mimi nimekutafutia kazi, tusije tukatafutiana matatizo. Huko ninakokupeleka ni kwa bosi wangu. Ndio mwenye kampuni hii, unaiona kampuni ilivyo kubwa na nyumba ndivyo itakavyokuwa kubwa. Kwa hiyo unaenda pale kwa ajili ya kufanya kazi kule na watakulipa mshahara mnono. Utakaa huku, utakula mapochopocho yote na utalala katika vitanda vizuri kuliko hata ninacholalia mimi dada yako. Usinitie aibu.
Hebu acha kunichanganya mimi. Kama wananipeleka wanipeleke mimi nikaione hiyo kazi. Jumba kubwa ninalala na kula mapochopocho. Nilikwambia mimi nimekuja kula huku au nimekuja kulalia vitanda eti vikubwa sijui vitu gani? Wanaweza kunilaza hata kwenye mkeka. Lakini ninachotaka mimi pesa. Pesa mbele kama tai nakwambia. Mimi kwenye pesa sina mchezo hata kidogo. Na kama nyumba kubwa maana yake pesa ziwe nyingi. Bosi wako unaanza kunitambia bosi wako, bosi wako. Wewe mwenyewe maisha huna. Huyo bosi wako we, hebu nipeleke kwanza nikaone kazi yenyewe.
Taka kuniuzi sasa, epo punguza unywaji. Punguza unywaji, alafu ukifika huko, mimi nimesema mimi na wewe sio ndugu. Nimekusaidia tu, tafadhali. Usije ukaona kwamba mimi eti mdogo wangu amekuja kuanza kuomba kazi za huku, kazi za kufanya kazi za ndani. Tafadhali. Mimi kwetu wanajua hatuna shida ndogo ndogo. Nadhani unanielewa. Wewe ni jirani, wewe tunakana wewe uko mtaa mmoja.
Ndio maana unakufa maskini kwa kupandisha mabega kujidai unacho kumbe hauna. Ndivyo ulivyowadanganya hawa mbweha. Sasa kwa taarifa yako, mimi wakiniletea ujinga ujinga, mimi watanijua. Mimi ninachotaka kazi na pesa. Masuala ya kula, wakinipa pesa nzuri naweza kula. Pa kulala naweza nikalala hata chini. Nishazoea shida. Alafu wewe unanikana mimi mwenyewe, kwani tunafanana kwanza? Wewe mwenyewe una ukubwa wa majivu. Mimi nina ukubwa bora, hata umesema sio ndugu yangu. Maanake hata sitaki kukuona.
Hivi niulize huyu Kibwaya yuko wapi? Maanake analala tena, huyu mtoto wa kike analala siku nzima. Mtu analala kuanzia usiku mzima mpaka anakuja kuamka saa 6 usiku jamani. Anakuja kukuta mpaka jua limefika katikati. Haya ni mambo gani wewe? Kama mama yake huwezi kumwambia huyu msichana kweli atakuja kuolewa na kuwa na mume akapata kuishi kwa mume wake vizuri? Kwa hivi vitu anavyovifanya hapa nyumbani. Unajua namna unavyomlea ndivyo mtoto ndivyo anavyokuwa. Na hatutakiwi kuweza kumlea namna hiyo.
Yaani madani unavyouliza utasema ni mtu anayejali. Kumbe ni njaa inakuuma. Toka lini ukamuulizia Kibwaya? Kibwaya anakaa hapa nyumbani miaka yote. Toka lini ukamuulizia? Hujawahi hata kuhangaika na watoto wako hata mmoja. Leo unakuja kumuulizia eti Kibwaya analala sana mwanaume. Au umeshampatia huko mfuga ng'ombe mmoja? Sasa umeshachukua ng'ombe za watu, umeshapigia mahesabu ng'ombe za watu, unataka kuja kumuuza Kibwaya. Kibwaya sio kama hao watoto wa huko mtaani waliotulia. Kibwaya kichwa chake ni kibaya.
Kwa hiyo mimi siruhusiwi kabisa kuweza kumuulizia mwanangu. Huyo Kibwaya ni mtoto wa nani? Si wa kwangu mimi Madani. Namuulizia kwa sababu alitakiwa aweze kupika chai na mimi niweze kula nikashiba, ni baba yake. Au na mimi mnataka kunifanyia kile mlichomfanyia dada yangu? Yaani ndani ya nyumba yangu mnafanya maseke mpaka mnampiga dada yangu. Nilitaka niongee pia na Kibwaya kama baba yake. Sio kitu kizuri hata kidogo. Mnampiga mtu mzima, hiyo ni tabia gani? Kiriki unamfundisha nini huyo mtoto?
Haya baba, leo unaona umeamka. Mashetani ameamka mahali ambapo shughuli imemalizika. Huyo Kibwaya hayuko hapa. Kibwaya amepata kazi na amekwenda mjini kwenda kufanya kazi. Eric amemtafutia mdogo wake kazi ya kwenda kufanya, na nasikia ni kazi yenye pesa. Sasa Kibwaya atakayerejea hapa, sidhani kama ni Kibwaya ambaye atakaye kupikia chai. Inabidi wewe sasa hivi uanze kuingia jikoni na kuweza kujipikia chai mwenyewe, sio watu wakae chini na kuanza kukupikia wewe chai. Nadhani umenielewa.
Yaani mtoto anatoka huku nyumbani hata baba yake hajui kama mtoto ametoka huku nyumbani. Ni dharau gani hizi jamani?
Natumai umekuja kwa ajili ya kufanya kazi na sio mambo mengine. Natumai Eric amekueleza kila kitu ambacho sisi tunakitaka na kupeleka nyumbani kwetu. Hiyo ni sehemu ambayo itakuwa ni eneo lako la kazi. Lakini nyumbani kwetu sisi hatutaki ujinga. Tunataka mtu ambaye amekuja kweli kufanya kazi na anajua ni nini ambacho kimemleta katika nyumba yetu. Sio mtu amekuja kutegea kwa sababu hakuna mfanyakazi mwingine. Utakuwa wewe peke yako. Tunataka mtu ambaye anaamka saa 10 na kuweza kuandaa kila kitu kwenye nyumba yetu. Mamangu ni mtu mzima, hatakiwi kupiga kelele na wewe. Mimi nimekuja kufanya kazi. Nimetoka huko nilikotoka, nikapanda basi, nikaoga vizuri, nimekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini mimi ninachotaka kuweza kujua kabla ya kuweza kufika huko nyumbani kwenda kufanya kazi, mshahara shilingi ngapi? Kwa sababu sasa tusije tukafika hilo eneo la kazi alafu tukaja kushindwa tukatofautiana. Mi kazi naitaka kwa sababu nataka pesa. Lakini kitu ambacho nisichopenda ni longolongo katika pesa yangu. Sasa naomba uniambie mshahara wangu shilingi ngapi? Binti, unawezaje kujua mshahara kabla hujaiona kazi yenyewe? Nimekuonyesha nyumba yetu hapa. Au unafikiri kwamba unakuja kufanya kazi hapa? Si nimekuambia nakupeleka nyumbani? Hebu jaribu kuwa mstaarabu na mtulivu tafadhali. Na kama una tabia zako zingine za tofauti ambazo umetoka nazo huko ulikotoka, itabidi uziache huko, kwa sababu sisi hatutaki watu wenye tabia za ajabu ajabu. Nadhani unanielewa. Na nyumbani kwetu mtu akishaingia haruhusiwi kutoka. Akitoka maana yake anaenda nyumbani kwao na hatorudi tena kwetu. Hebu niulize kwanza, mbona kwenye mshahara unazunguka zunguka? We nyumba si unaijua? Si kwenu? We niambie tu mshahara wangu mimi shilingi ngapi basi. Hayo mambo ya kutoka, hata mkitoka nikae kwenye sufuria mimi niko tayari. Lakini mimi pesa yangu niipate. Siwezi kwenda mahali ambapo mimi sijui mshahara wake shilingi ngapi, maanake Erika hajaniambia. Kaniambia tu kuna kazi. Na huyo Erika tumekutana naye tu huko mtaani. Kaniambia kuna kazi, mimi nikasema ngoja nije nifanye hiyo kazi. Sasa kazi yenyewe mbona mshahara siambiwi? Nimekwambia msichana, kuwa mstaarabu na mtulivu mpaka utakapoiona nyumba, nitakapokuonyesha kazi, ndipo nitakapokuambia na mshahara. Sasa nenda kanisubiri pale reception, pale ulipomkuta Erika. Alafu nimalize kazi nikupeleke nyumbani. Unaongea sana wewe, punguza maneno, sio mazuri kazini. Nadhani hawa wanijui vizuri mimi. Huyu Erika na huyu bosi wake nitawachanganya, yani niwapige kama uji. Hao wananichukulia mimi kama fala eh. Kwanza huyu Erika ana kichwa kizuri kweli? Eti mimi mtu wa mtaani. Huyu ana kichaa. Lakini ngoja nikaone kazi yenyewe. Nisiongee sana. Wacha nijidai mvumilivu mjinga, nisikuwa na akili. Sasa nikifika huko aniambie vitu vya ajabu ajabu. Afu bosi anaonekana kiburi huyu wa kumkata nywele. Sije nikafungwa bure. Ngoja nikamsubiri. Hauna malaria wala typhoid wala UTI, hauna. Lakini wewe ni mjamzito. Mimi ni mjamzito? Unamaanisha tumboni kwangu kuna katoto? Ndiyo, wewe ni mjamzito. Kwani hujafurahi? Ulikuwa hujalipanga hili?